Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba rekodi yaibeba timu ya Dar es Salaam Young Africans fainali ngao ya jamii. Rekodi zaibeba Dar es Salaam Young Africans kwenye ngao ya jamii kivipi? Basi ni kwamba fainali hiyo bwana itakuwa ni ya tano ya ngao ya jamii kwa timu hizo kukutana tangu mwaka 2001, huku rekodi zikiibeba zaidi Yanga kuliko Azam FC. Sasa kabla sijakuletea taarifa hii moja kwa moja na kufahamisha zaidi kile ambacho kipo ndani ya taarifa hii na hizo rekodi ambazo tumekuandalia, basi ni kuombe tu ya kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi, ndiye ambaye nakuletea taarifa hii kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo nitegee sikio lako kwa uzuri ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Sasa kama ulikuwa ufahamu ya kwamba rekodi bwana zaibeba Yanga ni kwamba timu ya Azam FC imetinga fainali ya ngao ya jamii kwa kishindo na sasa itapambana na Dar es Salaam Young Africans Agosti 11 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku ikiwa ni mtego kwao kutokana na rekodi baina yao. Azam ilikuwa ya kwanza kutinga fainali ya michuano hiyo baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5-2 dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya wagosi wa ndima kutoka pale Tanga, Tanzania, kwenye uwanja wa New Amaan Complex ambapo ndipo mechi hiyo imechezwa kule visiwani Zanzibar, huku kwa upande wa Yanga ikiifunga Simba bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Fainali hiyo itakuwa ni ya tano ya ngao ya jamii kwa timu hizo kukutana tangu mwaka 2001, huku rekodi zikiibeba zaidi Dar es Salaam Young Africans kuliko Azam FC. Katika fainali nne zilizopita ambazo timu hizo zimekutana, Yanga imekuwa mbabe zaidi kwani imeshinda tatu huku Azam FC ikishinda moja tu. Fainali ya kwanza baina ya timu hizo ilipigwa mwaka 2013 ambapo Yanga ilishinda kwa bao 1-0, huku ya pili ilichezwa mwaka 2014 na Azam FC kuchezea kichapo cha mabao 3-0. Mwaka 2015 timu hizo zikakutana tena katika fainali ya ngao ya jamii ambapo Yanga iliendeleza ubabe kwa kushinda kwa mikwaju ya penalti 8-7 baada ya miamba hiyo kutoka suluhu. Mwaka uliofuatia yani 2016 Azam FC ikakata mzizi wa fitna baada ya kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalti kwa 4-1 baada ya kufungana mabao 2-2 na kutwaa taji hilo kwa mara yake ya kwanza katika historia yao. Lakini Simba ambayo imetolewa ndiyo inaongoza kutwaa taji la ngao ya jamii ambapo tangu mwaka 2001 imelichukua mara 10 kuanzia 2002, 2003, 2005, 2011, 2012, 2017, 2018, 2019, 2020 na 2023, yani mwaka jana. Sasa baada ya Simba inayofuatia kwa kutwaa taji hilo mara nyingi ni Yanga ambayo imechukua mara 7 kuanzia mwaka 2001, 2010, 2013, 14, 2015, 2021 na 2022.
Hicho ndicho ambacho inabeba rekodi za Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji hili la Dar es Salaam, Lambalamba FC unaweza ukawaita hivyo. Hao mabwana rekodi wao haziwabebi kihivyo kama ambavyo Yanga rekodi zinawabeba. Ndicho ambacho kimetokea, na kama nilivyokuambia kwamba Yanga bwana ilianza kubeba 2001, 2010, 2013, 2014, 2015, 2021, lakini mwisho ilikuwa ni 2022. Sasa wanakutana tena 2024. Je, ni nani ambaye atakwenda kuibuka mshindi? Lakini takwimu bado zinaibeba timu ya Dar es Salaam Young Africans, pamoja na kwamba mpira ni mpira wa wazi, mpira una matokeo matatu, lakini hiyo siku lazima mshindi apatikane. Ni Azam ama ni Dar es Salaam Young Africans, bado wote hatujafahamu, kwa sababu kila mmoja amesajili vizuri, lakini pia kila mmoja na timu nzuri, japo rekodi inaibeba timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Ni kuombe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.